Okay, wapendwa, tutaendelea na somo letu. Hii ni hafu yetu ambayo tumeshajifunza somo lililopita ambalo ni gauni ya Linda Box. Kama hujaiona unaweza ukaipitia, lakini hapa unaweza kuona iko namna hii. Kwa hiyo hapa nitakwenda kukunja mara mbili namna hii, na hapa mnaweza kuona ndo katikati ya shingo yetu ya nyuma. Kwa hiyo nitakunja hivi kama mnavyoona hapa, na baada ya hapo hichi ndio kipande chetu ambacho kinachokwenda kutumika kwa ajili ya kola. Hapa nimekunja tu kwa mtindo wa solo namna hii kama mnavyoona. Kwa nitakichukua hiki nitakiweka maeneo haya, unaona, ili nipate sasa kupima kola yangu. Nitakiweka namna hii, alafu nitachora hii sehemu namna hiyo. Kwa unaweza ukachora, mimi nimeishia hapo, unaweza ukachora mpaka mwisho au ukaishia hapa, vyote sawa namna hiyo. Lakini pia urefu wa hii kola mimi nakwenda kupima inchi 8 kutoka hiyo point, na inchi 8 yangu mimi iko hapa. Kwa hiyo nitaweka alama, kisha nitanyosha mstari kuja huku, nitaunganisha kuja kwenye hii point. Baada ya kuchora hivyo hiyo sehemu kama mnavyoona, kwa hiyo nimenyosha namna hii. Hichi kipande changu cha juu nitakifungua tena ili niweze kutoa kopi kipande cha mbele. Kumbukwe shingo yetu inaishia hapa. Hii ni sehemu ya vifungo namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kubandika hapa. Unahakikisha hii sehemu ya bega tena inaanzia maeneo haya. Unaona? Kwa hiyo ukiweka hivi, hakikisha hii point inashika hapa. Huku usijali, kwa hakikisha point iko inashika hapa, na hichi ndio kipande chetu cha shingo ya mbele. Kwa hiyo nitakwenda kuchora hapa hivi. Kwa hiyo achana na hiki, utachora mstari wako, utapita hapa, halafu utaishia hii point. Huku tumesema ni sehemu ya vifungo. Kwa hiyo kola yetu inaishia hapa, lakini hapa panapoishia kola yetu hii sehemu nitaishia mimi kama nusu inchi kabla ya kufika hii sehemu. Naona nimeishia hapa kabla ya kufika hii sehemu kama nusu inchi kwa ajili ya vifungo. Kwa hiyo nitatoa hichi kipande cha juu namna hii, na kutoka hii point nitatengeneza duara yangu kuja hapa. Unaona, kwa hiyo unaweza ukatengeneza duara ama ukatengeneza kama V, vyote sawa namna hiyo. Kwa hiyo hapo sasa nitakwenda kukata. Nitakwenda kukata hii point mpaka huku mpaka hii sehemu nitakwenda kukata, na baada hapo nitatengeneza na kipande cha pili kama hiki. Okay, wapendwa, kama mnavyoona, kwa nimekata vipande vyangu viwili. Kwa kifuatacho hapa nikifungua hivi, hichi ni kipande cha kwanza. Nitafungua tena kipande kingine cha pili hicho huko chini. Kwa hiyo nitakwenda kuvishona namna hii. Hiki kitakaa hivi, alafu kitakuja kingine cha pili, nitakwenda kukiweka kwa juu namna hii. Kwa hiyo utalinganisha vizuri, utapanga vizuri kabisa, na ukishapanga utakwenda kushona kwa pembeni, yani utageuzia, utashona huku, utashona kote, utashona kote, alafu utageuza kwa ndani, nje, nje, ndani. Hiki ni kipande changu ambacho kina upana wa inchi 1.5 ambacho nitakwenda kukishona namna hii. Nitakushona hivi na kushona hivi, kawe kadogo dogo. Okay, wapendwa, mnaweza kuona kola yetu nimeigeuzia namna hii, alafu nikaifungua. Hiki ndio kile kipande ambacho niliwaambia nitakwenda kukishona. Kwa hiyo hiki kazi yake ni urembo tu, sio muhimu kukiweka. Nitakwenda kukiweka hii sehemu. Kwa hiyo nitakizungusha, nitakazia kwa juu, nitazungusha kote mpaka huko. Wakati huo nitachukua kipande changu cha juu ambacho ni hafu yangu, hiki hapa. Nitakwenda kuanza kushona kola yangu namna hii. Hii ndio kola yetu, hiki ndio kipande chetu cha hafu nimekiweka juu. Kwa hiyo utaanzia hapa kati kushona, utashona, utazunguka mpaka hii sehemu, na huku tena utashona, utazunguka mpaka hii sehemu. Basi ngoja tushone. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimeshona hivyo. Kwa hiyo huku ndo mbele na huku ndo nyuma, na nimekazia kile kitambaa chetu hiki hapa kama mnavyokiona. Kwa hiyo kifuatacho nimekata tu kitambaa kembamba kama haka kwa ajili ya kugeuzia kola yetu. Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya, nitakakunja namna hii. Nitakakunja hivi, nikishakakunja hivyo nitakwenda kuweka hapa. Nitashona, nitazungusha kote. Okay, wapendwa, kama mnavyoona Nimeshona kale kakitambaa nilipokuwa nimekwisha kuwaonyesha haka hapa. Kwa huku palipozidi nitapakata, na hii sehemu ya vifungo nimeikunja namna hii kama mnavyoona. Kwa nitakata hivi vilivyozidi, halafu nitakatia katia shingo nzima. Baada ya kukatia katia shingo nzima namna hiyo, kwa hiyo hapa utakwenda kupafungua namna hii. Ukishafungua, hiyo ni sehemu ya vifungo, kwa inaonekana hivi. Kwa ukishafungua hivyo, hichi kipande chetu hiki utakwenda kukikazia kwa juu. Utahakikisha unakikazia kwa juu hii sehemu, unakikazia kote. Alafu kishamaliza utakazia kwa hapa. Alafu kishamaliza utakuja ukazie na hapa ukibane ili kisiwe kinaonekana kwa nje. Okay wapendwa, kama mnavyoona nimeshakazia kale ka kipande ka ndani namna hii. Kwa hiyo hakiwezi kufunguka, na hii ndo kola yetu imeshakamilika namna hii. Kwa hiyo huku ni kifuani kwa mbele yani, na huku ni kwa nyuma. Kwa tutakwenda kumalizia, tutapachika mkono, tutapachika na kipande cha chini ambacho ni cha linda boxi. Somo lililopita nimeshafundisha. Basi huu ndo mwisho wa somo.